Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mapunda, Mheshimiwa Mkuu wa Provinsi ya Wamisionari wa Damu Azizi, Mheshimiwa sana Baba Pastore, Mheshimiwa msimamizi wetu wa afya wilaya, mganga mkuu wa wilaya na uongozi wa halmashauri uliopo, ndugu zangu wapendwa sana, mapadre, watawa, wageni wetu kutoka Italia, pamoja nanyi nyote, jumuiya nzima ya hospitali, chuo na wanasingida wote. Mimi naongea mwishoni na waliotangulia kusema wamechukua maneno yote ambayo ningeweza kusema. Hata hivyo, leo tunaruhusiwa kurudia rudia, tarudia kidogo tu. Neno langu ni la shukrani na pongezi, na ningependa kuongozwa na Mwalimu Nyerere aliposema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne, tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hivyo ndio alisema ni muhimu. Na alipoiongoza nchi hii alijitahidi kufuata falsafa hiyo ya kuhakikisha kwamba mambo yatakwenda vizuri kama una watu, una ardhi, una siasa safi na una uongozi bora. Kweli katika jubilei hii tuna nafasi ya kushukuru, kupongeza, lakini bila shaka pongezi na shukrani zinawaendea watu, na kuendelea kwa hospitali hii na chuo na matawi hayo mengine kunategemea watu. Ndio maana hotuba zetu zote zinashukuru, tunawashukuru watu. Watu muhimu wa kwanza kabisa wa taasisi hii ni nyinyi wafanyakazi wa hospitali, kwa sababu hawa wengine wanaohudumiwa anaweza kabadili njia saa yoyote, anaweza kuonekana anakuja hapa akakata kona akaenda sehemu nyingine, lakini nyinyi ambao ni wafanyakazi mna ugumu kidogo wa kukata kona. Kwa hiyo na mimi nawashukuru na kuwapongeza wafanyakazi, madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara na vifaa, wahudumu mbalimbali katika sekta mbalimbali za hospitali na chuo na viwanja na kwingineko ambapo ni matawi ya hii taasisi ya St. Gaspar. Tunawashukuru watu kwa dhati, tunawapongeza watu kwa dhati, hasa nyinyi wafanyakazi. Tunahitaji watu bado, tunawahitaji sana, ili wasije akasema hospitali ile iliishi miaka 35 tu alafu ikafa. Tunawahitaji akina Dr. Nuru na wenzao, na kwa sababu tunawahitaji watu, nyinyi watu muendelee kujiweka up to date, muendelee kujipaisha. Kama tumepata tuzo tukaitwa hospitali ya nyota 5, maana yake kuna watu wamefanya kazi hapo. Basi hizo tuzo tuendelee kuzipata. Nadhani tukisema hospitali ya nyota 5 labda kwetu kwa tuelewi sana, tunaona kama huduma pote tunapata huduma nzuri, kwa hiyo tunaona kama sawa. Ingekuwa hoteli ya nyota 5 ndio tungesema taingiaje humo kwenye hoteli ya nyota 5? Kwa sababu hizo hoteli wanaangalia hata ulivyovaa unapoingia. Wakiona umevaa nguo za bei ndogo wanakwambia usiingie huko, wanaingia wa bei kubwa. Sasa sisi ni hospitali ya nyota 5, maana yake nyinyi watu mmeipandisha. Ndio maana tunawashukuru, tunawapongeza na tunawahimiza muendelee kuweka viwango vya hali ya juu, muendelee kujifunza, muendelee kuboresha.
Wengine mnamfahamu Mandela. Mandela alikuwepo hapa, ametoka. Kitu kimoja tu ninachomsifia Mandela mimi ni hiki: Mandela hajawahi kuridhika na maarifa alionayo. Yaani katika performance yake, utendaji wake, ni mtu wa kujifunza na kuweka kwenye matumizi maarifa. Hicho ndio kinachomfanya Mandela anaonekana kila wakati katika maana hiyo. Kwa muda tangu nimemfahamu, hajaridhika hata mara moja. Anajua jamii ina mahitaji mapya kila wakati, na yeye hataki kupitwa na wakati. Anajifunza, anajipandisha. Nimetoa mfano wa mtu ambaye mnamfahamu, lakini najua mko wengi wenye taaluma, wenye tabia hizo. Dr. Lulu mimi nilimfahamu kwa kuchelewa. Kila nikija hapa kuhudumiwa naambiwa yuko kusoma, alafu anasoma, anarudi weekend siku mbili tatu anatibutibu, anaenda kusoma. Nikasema hii nayo ni tabia nzuri ya kuendelea kupandisha taasisi. Sasa na wengine sijaweza kuwafahamu wote kwa majina, japo nimewahi kunihudumia. Nahitaji watu, na watu ni nyinyi, ili hospitali idumu, isiishi tu miaka 35, iishi miaka 70, na sio tu 70, 70 mara 70, maana yake iishi milele. Huku kwetu tunaona 35, 50 ni mingi, lakini wenzetu wa Ulaya wana taasisi za miaka 200, 500, 1000, wanakwambia hii unaona hii ipo ina miaka 300. Nasema 300 mingi. Sisi tunawahitaji watu, naombeni sana mlindane, mlindane wana St. Gaspar, na thamini kipaji cha mwenzako, msaidie. Akipanda mmepanda wote, taasisi yetu inapanda. Tunahitaji watu ili tuendelee. Tunahitaji pia siasa safi. Mpaka sasa tunashukuru na salamu, shukrani nyingi zimetolewa kwa serikali. Siasa ina mchango mkubwa wa hizi taasisi kuwepo. Mheshimiwa DMO, mkibadilisha tu siasa au sera tunaanguka. Mnakumbuka mwaka fulani vyuo vikuu, sera iliyumba tu kidogo, vyuo vikuu vingi vikafungwa, japo mahitaji yapo ya elimu ya juu. Yaani sera ikibadilishwa kwa namna ambayo si rafiki kwa wakati ule, basi kwa hiyo hata kitu cha miaka 35, mtu mzima, mtu wa miaka 35 ni mtu mzima, hategemei kutetereka. Umri wa miaka 35 ni umri wa utimamu wa afya, nguvu na utulivu wa akili. Tunaweza kusema kwamba umri wa kujaribu jaribu unakuwa umepita, sasa umefika mahali ambapo kila kitu ni kama kinafanya kazi vizuri, bado miaka ya tabu haijaanza. Sasa hata umri huu tunaweza kupiga mweleka, kama hatugongwi na bodaboda, basi tunapigwa tumweleka na taratibu zimebadilika. Walipojenga daraja pale karibu na TC, Watanzania walikuwa hawajazoea madaraja yale, walikuwa wanakosea na wanagongwa kweli kweli, japo wamezaliwa Dar es Salaam na pikipiki zao wanapita kushoto badala ya kulia. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukakosea. Tunahitaji siasa safi. Tunashukuru mpaka sasa sekta ya afya inaweza kwenda, imeweka mifumo ya fedha zinazotoka nje za WHO zinavyoweza kufika kwenye taasisi zetu na zile za serikali. Tumeweka mifumo ya makubaliano PPP tunavyoheshimu na mikataba tunayoweka na halmashauri zetu. Tuna mifumo mingi na mifumo ya uendelezaji miundombinu, kama miradi inapokuja. Kila mara nimeona kuna kitu kinaenda kwenye sekta ya afya. Mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji siasa safi. Kwa hiyo hiki tusikipuuze. Sasa hicho ni kwa mahusiano yetu na serikali, lakini hapa ndani ya taasisi pia panahitajika siasa safi. Mkiweka siasa chafu, hata nyinyi mnajua tunaweza tukajimaliza wenyewe humu ndani. Ili tuendelee sasa kwa hospitali, ili tudumu kwa miaka hii, iwe tupate tena furaha nyingine na nyingine na nyingine, Siasa zetu zionyeshe ukomavu pia, ukomavu namna tunavyojitawala, tujitawale katika ukomavu huo. Mwalimu pia alisema ili tuendelee tunahitaji uongozi bora, na nawashukuru uongozi wa shirika, mmekuwa kila mara mnatupa jicho huku provinsi ya Tanzania, provinsi ya Italia, kila wakati mnawaza juu ya uongozi wa hiyo hospitali. Hilo ni jambo zuri, tunawashukuruni sana, kwa sababu kweli kama mngekuwa mmecheza cheza na uongozi leo tusingekaa hapa, ingebaki tu ni historia. Kulikuwa na hospitali mashuhuri, sasa haipo tena, lakini mnatupa jicho, mnasikiliza tukiwa na shida na mambo yanakwenda, tunaona yanakwenda vizuri, na ndio maana tumeona kila sababu ya kukusanyika. Tunahitaji uongozi bora, na shirika nyie mnapopokezana na mnasimamia pia na uongozi wa hospitali, basi muendelee hivyo hivyo ili tuendelee kama hospitali inayofanya vizuri. Tunahitaji pia ardhi. Nitoe shukrani kwa serikali. Nadhani St. Gaspar walipoomba hii ardhi hapa walionekana wameomba mno, walionekana wameomba mno ardhi ambayo hawawezi hata kuisimamia, lakini St. Gaspar wakaanza kuwekeza miradi inayoendelea, na ninaamini hata sasa wapo wanaofikiri kwamba ardhi ni kubwa mno, lakini sisi tusidanganye kwamba ni pakubwa mno. Mimi narudi tena kwenye hekima za Mwalimu Nyerere. Angalia taasisi zote zilizoanza wakati wa Mwalimu, ardhi zinazomiliki ni kubwa kweli kweli. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati huo kinaanza ilikuwa ni porini kule, lakini mpaka miaka ya 70 palikuwa panaonekana tu ni vichaka ndani ya jiji. Leo hii hapatoshi. Pale Mbeya tuna chuo cha kilimo Uyole. Chuo cha kilimo Uyole hakitoa hata degree, ni diploma tu, lakini manake kwa kweli kama tungekuwa tunaangalia kwenye mizania tungekifananisha na chuo chetu hiki, sababu kile nacho ni diploma, wanafanya utafiti. Hata hapa kuna utafiti fulani unafanyika, lakini angalia, Mwalimu aliona mbali akasema hapana, wanahitaji ardhi kwa kilimo na mambo mengineyo. Nenda kwenye taasisi zingine zote zilizoanza wakati huo, walijali sana ardhi. Nilimwambia juzi, nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa mmoja, nikamwambia mkuu, ingekuwa chuo cha kilimo Uyole ni cha kanisa, si mngekuwa mmetunyang'anya? Akasema wapi, nikasema tungetunyang'anya bwana, ila kwa sababu serikali ilishaona mbali pale, mnaona iko sawa. Na hii naisema wazi, hekima iko pale pale. Hizi taasisi hazipaswi kuishi umri wa binadamu huyu anayeanzisha. Hatuanzi taasisi kwa ajili ya miaka 70 anayojaliwa binadamu mwenye afya. Zinapaswa kuishi umri wa vizazi vingi, na kutokana na hali hiyo, ardhi hiyo inahitajika sana. Kule Mbeya sasa hivi kuna migogoro kweli, maeneo ambayo yalikuwepo zamani yanaonekana makubwa, sasa hivi kila mtu anaangalia pale pale, hiyo ardhi hiyo, mbona poli tu inakaa? Lakini sio kitu cha mimi naishi leo au kesho, ni taasisi ya kudumu, yapaswa iishi karne na zaidi. Na hivyo tuendelee kuwa na mtazamo wa mbali, sio kwa maslahi ya sisi tunaoishi leo. Tutazame hii St. Gaspar leo inapata nyota 5. Nini kinaizuia kuwa hospitali bingwa ya mali? Sio kwa sababu hao kanisa wanamiliki ardhi kubwa bila sababu. Tazame kwamba kitakachokuja kufanyika hapo ni cha taifa zima. Leo hii kuna viwanja vya michezo kule, hawachezi hawa watu madaktari hawa hawana muda kwanza kucheza, wanatembea tembea huko wodini, mazoezi yanakuwa yameshatosha. Ila wanaopaswa kucheza hapa ni wanaitigi na timu zingine, unaona. Kwa hiyo yale ambayo yanafanyika kanisa ni kwa ajili ya wote. Kwa hiyo tusaidiane kuyalinda, tuyalinde sio kwa vipimo vya leo, kwa vipimo vya miaka ijayo, tujue yatakuja kufaa. Leo Mheshimiwa DMO, kwenye miji yetu huko kuna huduma unazotafuta uzipate. Sasa mji mpaka umekuwa namna hii, lakini hapa watoto wanacheza wapi? Viwanja viko wapi? Miji tu imeshajaa, wameshajaza jaza, wameshagawa viwanja kila mahali.
Hakuna maeneo ya wazi. Hata Mnazi Mmoja pale Dar es Salaam watu walitamani kujenga nyumba waishi, basi tu siasa ikasema ache walau pawe wazi mji upumue. Kwa hiyo Mwalimu alisema tunahitaji ardhi, naiweka hiyo katika mtazamo huu kwamba leo ni siku ya kushukuru na kupongezana. Kwa hiyo tunashukuru na kupongeza uongozi wa shirika kwa kulinda hii rasilimali ardhi, na tunaishukuru serikali kwa kutusaidia kulinda mpaka sasa, ila sisi tukajisahau huko mbele tukakwama. Kwa maneno hayo nataka kusema asanteni kwa yote ambayo mmeweza kufanya. Ni mambo mazuri, yanapendeza, yanapendeza Mungu. Basi sasa tunafungua ukurasa mwingine. Tumepewa zawadi ya miaka 35, tuombe mengine 35 iwe 70, na tutaendelea kuomba tu, kwa sababu watu wako duniani watahitaji huduma yetu, na tuendelee kufanya hivyo. Mengine hayo yanaweza kuwa vikwazo, tukiwa na watu na ardhi, siasa safi na uongozi bora, Mungu atakuwa anatupa namna ya kukabiliana na hayo kwa kutumia watu hao, siasa safi, uongozi bora na ardhi tulionayo. Bila shaka tutaendelea kufanya vizuri. Asanteni sana na hongereni. Mungu awabariki. Sikukuu njema.
Asante sana, asante sana Mhashamu Baba Askofu.